Eneo la West Palm Beach ni eneo ambalo liko kusini mwa jimbo la Florida, lakini pia eneo hili limeweza kutenganishwa na sehemu ambayo inafahamika kama Downtown Clemmons, limetenganishwa na ziwa. Ziwa hilo linafahamika kama Worth Lagoon, huku ikiwa lina mlima wa mita 3.96 kutoka usawa wa bahari, na hali ya hewa kwa sasa ni centigrade 30 katika eneo hilo, lakini upepo wa eneo la West Palm Beach mpaka this time around unakimbia kwa kilomita 16 kwa saa, huku unyevunyevu ukiwa ni asilimia 65. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kutokana na sensa ya mwaka 2019 ili eneo lilikuwa lina idadi ya wakazi 109,767, huku meya wake mapema leo akiwa amethibitisha kuweza kumpokea mtu mzima Harmonize Hamonega Jeshi Tembo, na huyu ni mheshimiwa Keith James ambaye ameweza kuthibitisha kwamba amempokea mtu mzima Harmonize, ambapo huyu meya aliweza kuingia ofisini toka Machi 12 mwaka 2019. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize ameenda West Palm Beach kwenda kufanya nini. Nataka nikusogeze na story nzima the way ambavyo kimeweza kuhappen yeye pamoja na watu wengine studio mapema hii leo. Alafu mwishoni mwa video hii usisahau kundropshia maoni yako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati wote ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza, itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari na familia yetu ya Elly Media na yale infotainment yote kale ambayo unastahili kuipata utakuwa ukiipata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock yale infotainment yote makali from January to December, from Monday to Sunday, morning till next morning. Sisi tumekuwa tukiunlock yale infotainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuyapata. Sasa mimi sinaga tabia ya kuchelewesha sana, inabidi twende moja kwa moja kwenye point. Kikubwa ambao inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Hamonega Jeshi Tembo Rajab Abdulkali pamoja na timu yake nzima, namzungumzia akina Ibrahim na Mpunga, mtu mzima Ibra, namzungumzia mtu mzima Mjerumani, mmoja kati ya mameneja wake na watu wengine, wameamua kufunga safari kutoka eneo ambalo linafahamika kama Miami ambalo liko Florida, wakaamua waende West Palm Beach na yenyewe ni Florida ya Kusini. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba wameenda kwenye studio za Lea Monkeys Entertainment na kuweza kukutana na producer moja kati ya maproducer wakongwe ambaye anafahamika kama Allan Alande na kuweza kuingia studio, na Harmonize ameweza kuthibitisha kutokana na zile Insta story ambazo ameweza kuziposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwamba yupo anapika ngoma na producer mkuu wa studio hiyo. Lakini pia studio hiyo ya Lea Monkeys Entertainment pia ina maproducer, ina CEO ambaye anafahamika kama Laz, lakini producer ambaye amekuwa akifanya kazi na studio hii ni mtu mzima Allan Alande. Sasa Harmonize ameingia kwenye mikono ya producer Allan Alande, lakini si tu producer Allan Alande ambaye yupo anapika ngoma za Harmonize mapema hii leo, pamoja na producer ambaye Harmonize alimtumia nauli na kuweza kumpeleka nchini Marekani, si mwingine ni mtu mzima Mr. Simon Official, mmoja kati ya maproducer ambao wamekuwa wakifanya kazi na wabongo wengi hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Nawazungumzia kina Maua Sama, nawazungumzia kina Ibra TZ. Kwa hiyo Harmonize akaona amtumie nauli huyu producer kutokea Norway ambaye amekuwa akifanya kazi pia na Tanzania, aweze kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na kwenda kuelekea nchini Marekani kwa ajili ya upishi wa albamu yao ambayo inafahamika kama Arizona, ambayo Harmonize ameshakwambia kwamba ni albamu yake ya tatu ambaye walianza kuipikia kule eneo ambalo linafahamika kama Phoenix, Arizona. Lakini siku ya jana Harmonize pamoja na timu yake nzima waliona bora waame kutoka Phoenix, Arizona waende kuweka kambi yao Miami. Lakini mapema hii leo wameamua kwenda Palm Beach ambayo iko huko Florida kwenda kutengeneza ngoma. Huu utakuwa ni mwendelezo mzuri wa kazi za Harmonize kutokana kwamba anapata nafasi ya kuweza kukutana na maproducer tofauti tofauti ambao wanaweza wakasikiliza saundi zake na kuweza kumpatia connection tofauti tofauti ambazo amekuwa akistahili kuweza kuzipata mtu mzima Harmonize Hamonega Jeshi Tembo Rajab Abdulkarim all the way from Mtwara, Tanzania, kutokana kwamba ni wakati ambao wamekuwa wakiaso sana, ni wakati ambao wako very very talented, yani ni wakati ambao wako gifted sana kwenye upande when it comes to performance, when it comes to singing, lakini na management kwa ujumla, kutokana kwamba tunaona kile kitu ambacho amekuwa kikifanya kwenye upande wa kuweza kuwasimamia wasanii, na wazungumzia kina Ibrahim na Mpunga, na wazungumzia kina Anjella, na wazungumzia akina Cheed, akina Kill na wasanii wengine. Unaweza kuona the way ambavyo Harmonize ni most gifted and talented. So let us wait and see, tuone kitu ambacho kita happen, lakini as we all know kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal safari yake ya kimuziki ilianza toka Septemba 2 mwaka 2010, I mean mwaka 2021 kuelekea nchini Marekani, ambapo alianza show yake katika eneo ambalo linafahamika kama Ohio, na baada ya kufanya show yake Ohio iliweza kwenda poa. Baadaye mtu mzima Harmonize akaona bora amigrate kutoka Ohio siku ya tarehe 4 akaenda sehemu ambayo inafahamika kama Houston, Texas, na hii ilikuwa ni siku ya tarehe 5 ambapo alienda kufanya show yake mtu mzima Harmonize. Ni moja kati ya show ambazo ziliweza kwenda poa kutoka kule Houston, Texas, na kila mtu aliweza anakumbuka kile kitu ambacho Harmonize alikifanya kutokana kwamba alifanya kitu ambacho anastahili kukifanya katika eneo la Houston, Texas ambalo lina ukubwa wa kilomita za mraba 1733, huku muda huu ambao nipo naongea hali yake ya joto likiwa ni asilimia 22, lakini upepo unavuma kwa kilomita 8 kwa saa na unyevunyevu ukiwa ni asilimia 71 katika hewa. Na meya wake wa jiji la Houston ambalo Harmonize alifanya show akiwa ni show yake ya pili katika na Harmonize World Tour, anafahamika kama Sylvester Tunnel, ndo meya wa jiji la Houston ambalo Harmonize alifanya show ikiwa ya pili, lakini baadaye alielekea katika jiji ambalo linafahamika kama Phoenix ambalo lipo kule Arizona kwa ajili ya kufanya kazi zake za kimuziki na kufanya show yake, ambapo eneo hilo lina ukubwa wa kilomita 1338, nazungumzia Phoenix, Arizona, huku muda ambao anaongea hali yake ya hewa ikiwa ni centigrade 23, lakini upepo unavuma kutoka kaskazini kwenda mashariki kwa spidi ya kilomita 14 kwa saa na unyevunyevu ukiwa ni asilimia 59. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kutokana na sensa ya mwaka 2019, eneo la Phoenix, Arizona lilikuwa na jumla ya watu 1,633,033. Lakini pia Harmonize baada ya kuwa ametoka katika eneo ambalo linafahamika kama Phoenix, Arizona, mtu mzima Harmonize aliweza kumove mpaka Las Vegas, na hii ilikuwa ni kwenye tamasha ambalo linafahamika kama Afro Nation Festival. I mean, Afro Nation Festival ambayo ilifanyika siku ya tarehe 23. Harmonize aliweza kufika pale, na kikubwa pia ambacho inabidi kifahamu ni kwamba eneo hili mpaka this time around hali yake ya hewa unyevunyevu ni hali ya joto ni centigrade 22, huku upepo ukiwa unavuma kwa kilomita 6 kwa saa na unyevunyevu ukiwa ni asilimia 30. Na kikubwa pia ambacho inabidi kifahamu ni kwamba meya wa jiji hilo la Las Vegas anafahamika kama Caroline Goodman, ndio mtu ambaye alimpokea Harmonize Las Vegas. Baada ya hapo Harmonize siku ya tarehe 1 alienda New York, na hii ilikuwa ni tarehe 1 Oktoba ambapo alifanikiwa kufanya show yake kwenye tamasha ambalo linafahamika kama One Africa Music Fest, na aliweza kufanya kile kitu ambacho alistahili kukifanya pale New York. Kila mtu aliweza ku appreciate kile kitu ambacho mtu mzima Harmonize Harmonenga Jeshi Tembo aliweza kukifanya, na meya wa jiji hilo Bill de Blasio aliweza kuthibitisha kumpokea Harmonize kwa mara moja wakati tu ambapo katika eneo lake la New York, na hiyo ilikuwa ni Oktoba mosi mwaka 2021. Nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropishia maoni yako kwenye comment section, like, share na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Boom shakalaka.